Hello guys, we got another bad news. Hatuku expect mambo itakuwa hivi guys. Kuna hawa goons kule kwa Riaga wametumia Riaga video na threaten Riaga na bado wana threaten Senior Dave. Wanasema Senior Dave aachilie Bravo. Wanauliza ni kwa nini ameshika master. Washachukua mamake Riaga. Sasa wanasema watakujia Dave. Tulidhani hii maneno imeisha guys. Bado kuna goons na bado nilisema kwa hii mission lazima kuna mtu alibetray nani? Riaga. Kuna msaliti alikuwa anajua vizuri Riaga ameenda mission na ni mtu mwenye anamjua, ni mtu wa karibu sana. Ndiye alibetray nani? Riaga. Akapeana, akafanya nini? Akapeana mamake Riaga. Kuna watu walikuja comment section, wengine walikuwa wananitusi na kuna wengine walikuwa wanaongea vibaya guys. Sasa hivi venye tunaongea imepatikana ni kazini yake nani? Kazini ya Riaga ndiye alikuwa na connection na hawa goons wa Bravo. Wakaenda wakachukua mamake Riaga. Saizi wamempeleka kwa msitu, wanatesa huyo mama kwa gunia. Huyo mama hajakula, wamemweka kwa gunia, anapigwa na kwa gunia ndani. Hajakula. Those goons are threatening Riaga atume 100,000. La sivyo mamake atachinjwa. Na wasipoachilia Riaga, wanakujia Dave na wanakujia nani? Wanakujia Riaga bado. Nyumba ya Riaga ya mamake Riaga. Riaga alikuwa amejengea mamake nyumba. Wameingia kwa hiyo nyumba, wamechukua vitu zote za nyumba, wameuza. Ni kitanda tu imebaki na nguo kadhaa kwa nini kwa sanduku. But vitu zote zimeuzwa, haziko. Na saa hii venye tunaongea, kazini ya Riaga ameshikwa na petrol. Alikuwa anaenda kuchoma hiyo nyumba, nyumba ya kina Riaga. Wanasema mpaka kila kitu yenye imebaki ya kina Riaga wanaenda kubeba. Guys, nilisema kuna msaliti kwa hiyo mission anajua vizuri na Riaga na ni mtu wa karibu. Watu wakateta. See now what they have done. Sahii wako kwa msitu na wana threaten, wanasema Bravo achiliwe guys. Nilijua tu bado kuna watu watafuata. Sasa na ukisikiza vizuri accent yao yenye wanaongea ni ya Kijaluo. So kumaanisha Bravo ako na connection ya magaidi Kenya mzima. Si kule Malindi, si Ujaluoni na si hapa Nairobi. Juu mkiangalia, we guys, muombe Bravo asitoke ndani. Juu once atatoka ndani kutakuwa kubaya. Ndio hao goons wana threaten. Hatujui kunaendeleaje. Bravo kwenye yako. Muombe akuwe safe. Kule station zenye anashinda kuhamisha kusipatikane jambo guys. Kusipatikane na msaliti, askari msaliti. Juu once atatoka hivi guys, ni kila mtu aingie kwa shimo. Bravo immediately akitoka kutakuwa kubaya guys. Muombe Senior Dave, bado vita ndio vimeanza. Ni kama vita zimeisha but kuna zingine zimeanza. Tuombe au goons Riaga wafanye nini, wapate mapema, wamalizane na story yao. Na kama Riaga hawatapata au goons waokoe mamake, then hii kitu bado inaenda kukua ngumu. Kuna huyu naibu wa Bravo anajiita Stano. Kuna huyu mjamaa alikuwa mnono hivi mweusi na mask. Alikuwa naibu wa Bravo, mnamjua vizuri, anaitwa Stano. Huyu gaidi hatujai muona kwa video. Hiyo siku tuli expect washike huyo gaidi, but walikuwa Bravo na Charles. Sijui ilikuwaje hakukuja mission hiyo siku, alitoroka. So bado huyu jamaa anaweza organize maneno kwa ground kuharibiki. Guys, pray for Senior Dave team. Bado mambo iko mbaya, bado si kuzuri. Riaga anahitaji maombi. Riaga penye imefika mpaka ni macousins. Mimi sijui mbona macousins wana betray wengine. Hata last time mtu alibetray nani na mamake DCI Fred, ndio mamake aweze kupotea. Walikuwa the so called cousins. Guys, chungeni sana. Watu wa karibu ndio wanasaliti wengine. Sina lingine la kusema guys. Thank you for watching. Make sure you subscribe na uache comment pale chini.